Ndege ya shirika la Southwest Airlines na ndege ya kibinafsi iliepuka kwa urahisi kugongana kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chicago wa Midway Jumanne asubuhi. Video inaonyesha ndege ya Southwest safari 2504 kutoka Omaha ikija kwa ajili ya kutoka kwenye uwanja wa ndege, kisha ikaacha kwa haraka ili kuepuka mgongano unaoweza kutokea na ndege ya kibiashara iliyokuwa ikivuka barabara ya kurukia. Safari ya ndege ya Southwest ilikuwa inchi chache tu kutoka ardhini wakati marubani walipopaa angani ili kuikwepa ndege ya kibiashara. Sekunde chache baadaye ndege ya Southwest iliruka juu ya ndege ya kibiashara kwa takriban futi 250 kulingana na data ya awali ya safari. Rekodi ya sauti kutoka kwa udhibiti wa trafiki ya anga inaonyesha kuwa ndege ya kibinafsi ilikuwa imeruhusiwa kuvuka barabara moja ya kuruka, lakini ikashikilia nyingine. Rubani wa ndege ya kibinafsi alirudia maagizo kwa mnara vibaya na akasahihishwa na mnara. Kisha rubani akarudia maagizo kwa usahihi. Takriban sekunde 30 baadaye rubani wa Southwest anaweza kusikika akisema wanazunguka. Shirika la ndege la Southwest Airlines lilithibitisha tukio hilo likidai kwamba wafanyikazi wa Boeing 737 MAX 8 walifanya hatua ya kuzunguka ili kuepusha mzozo unaowezekana na ndege nyingine iliyoingia kwenye njia ya kuruka. Kulingana na data ya awali kutoka kwa tovuti ya ufuatiliaji flightradar24.com, ndege ya biashara ilikuwa FlexJet Bombardier Challenger iliyokuwa ikielekea Knoxville, Tennessee. Ndege ya Southwest ilikuwa ikitoka Omaha, Nebraska na baada ya go round ndege hiyo ilitua bila tukio. Chicago Midway Airport ni kitovu cha Southwest Airlines. Shirika la ndege hubeba zaidi ya asilimia 90 ya abiria wa uwanja wa ndege. Runway incursions ni nadra sana kutokea. Mnamo mwaka 2024 ilipungua kutoka kiwango cha juu. Ilishuka kutoka 0.4 kwa shughuli za uwanja wa ndege milioni 1 hadi 0.124 kwa kila operesheni milioni.